Katika makala ya Mwanamke Bomba hii leo, mwenzangu Mwanahamisi Hamadi amemwangazia Teresia Matayia ambaye licha ya kuwa mwalimu amepata umaarufu katika jamii ya Wamasaai eneo la Kajiado kwa kuwa mwanamke wa kwanza na wa pekee kuhudumu kama refa wa mchezo wa kandanda.
Jina ninaitwa Teresia Matayia. Mimi ni mama wa watoto watatu, mume mmoja, nimeoleka. Karia yangu mimi ni mwalimu. Nilianza kazi ya referee ama refing 2016, na kilichonisukuma kuanza kazi hii ni kwa sababu ya msichana wa Kimasai. Nimekuwa nikiona kwamba wako na talent ama wamepewa talanta ya uchezaji wa mpira wa miguu, as in soccer, na wengi wamekuwa wakifinyilika nyumbani, hawana nafasi ya kutoka. Na changamoto imekuwa ni kwamba hawana mtu wa kuona kwamba amefanya kazi hii na akaipenda ama akafaulu katika maisha yake. Mimi nilianza kucheza soka nikiwa mdogo, maana nilizaliwa katika nyumba ambao vijana walikuwa wakubwa wangu, vijana wa saba. Nikapenda soka maana mara mingi tulikuwa tunacheza na wao, na mmoja wao ambaye alikuwa Dan, now is the late, alikuwa anapenda akitoka kwenda ananibeba, tunaenda tunafanya zoezi pamoja. Na wakicheza pia ninaingia katikati yao. So mimi nimegrow kama kaboy child. Na hiyo ndio ilifanya nikapenda soka sana. Changamoto ni nyingi, naweza sema ni nyingi sana. Moja ni sikuwa nimekubalika na jamii kwanza. Nilipoanza kuvaa short, walianza kunielezea kwa njia ingine. Walianza kusema mimi nimetoka sasa, nimeacha jamii, nimekuwa msherati. Lakini ile kitu ninashukuru Mungu ni kwamba walikuja kuona ina faida. Kwanza mume wangu alikuwa na negativity side of soccer kubwa sana, maana la kwanza yeye hapendi soka. So ni ule mtu hana ile love ya football. Na nilipokuwa nikitoka ikakuwa alikuwa anaona ugumu kuniachilia. Lakini nilipoenda nikaref upande wa Trans Nzoia, na niliporudi nikawa nimenunua kondoo 4, na hapo akaanza kupenda kidogo. Ame appreciate. Ikifika hata nimechelewa kidogo, maana mara mingi saa zingine tunaweza enda mbali kidogo. Na ikifika ninaona masaa nitachelewa, nikimuelezea hana shida yeyote, yeye anaweza simamia kazi ya watoto kidogo mpaka nifike. So nataka tu kumshukuru sana maana amekuwa supportive sasa. So imekuwa na challenge kidogo kwa sababu pia kazi za jamii zinaningoja kama mwanamke wa Kimasai. Lazima jioni ukuwe nyumbani unakamua, unaangalia watoto. Lakini nimekuwa nikijaribu kubalance. Mara nyingi ninaomba game ambayo iko saa 9 mpaka saa 10. Mimi nimeingia katika michezo ama katika ligi nyingi na zimekuwa na changamoto za vita, na wakipigana mara mingi unaona wananihurumia juu mimi ni mwanamke. Wengine hawana hiyo, wanakushika, wanakupush, wanakusukuma, lakini kuna wale tu unasikia, oh, wacha kugonga mwanamke. Na inakuwa pia ni changamoto ukiref mpira ya nyumbani, lakini kwa sababu ya uhaba wa marefari hapa nyumbani inabidi saa ingine unajikakamua kufanya na wao. Hatuna viwanja, viwanja vile unavyoona nyasi, saa zingine unajaribu kufanya hivi ng'ombe zimeingia, maana hii ni heri, maana hii ni ya shule. Lakini tukiondoka kwenda pale mashinani, unapata unajaribu kukimbia kwa laini, mnapishana na ng'ombe. Tuna pia shida ya mipira kwa sababu mara mingi mnaweka inaibiwa. Mimi kama mimi saa hii uniform zangu zimeibiwa kama 2-3 kwa sababu hatuna fencing katika viwanja na hakuna security. Nilikuwa ninatazamia kuwa referee mkuu, nilikuwa nataka niingie KPL. Nikifika KPL nilikuwa ninatamani sana kama ninaweza ref siku moja AFCON. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hatupati mafundisho as in pet. Kufika huku kwetu ni challenge. Nilikuwa ninaomba kama tunaweza pata FKF watuletee mafunzo ya marefari.
Tracy amekuwa inspiration. In fact, she's a role model.
Na ameweza kupatia wasichana wengine motivation na kutuonyesha kwamba wanawake pia wanaweza, si watu wa kukaa nyumbani.
Mpira yake huwa akiref, tunafurahi kuwa pamoja na yeye.
Nipatia motisha, akanisaidia viatu, wakaniprovidea mpaka jezi.
Niko na timu ya Inajiita Talanta FC, ni wasichana wa Kimasai ama hata ni wamama wa Kimasai, maana wengine wameolewa, na nimeona wakifanya vizuri. Kuna msichana hata mmoja kwa hapa huwa ni best player, amecheza mara moja na Koska Kikoska ambayo ni county team, lakini alikuja kufika mahali hawezi toka kwa sababu ya ndoa. Unapoolewa katika jamii ya Wamasai hauruhusiwi kutoka. Lakini nilikuwa ninahimiza sana wazee ama vijana ambao wanaoa kwamba unapooa msichana ambaye ako na talanta ya mpira ama wa soka, mruhusu tu aweze kutoka kwa sababu ina faida. Maana sasa hivi mimi niko katika University ya Lukenya, ninafanya Masters in Education Administration and County Governance, na haijanizuia kufanya, na pia haijanizuia kuangalia jamii, maana kila mara asubuhi natayarisha watoto wanaenda shule after mimi kwenda zoezi, na sijaipata pengo katika jamii.